Ndugu Mtanzania, miliki kiwanja kwa bei nafuu. Viwanja vipo wilaya ya Kigamboni, karibu na ofisi ya kata Vijibweni, mtaa wa Kibeni. Square mita moja mraba ni shilingi 60,000 tu. Wahi sasa, viwanja vipo 10 tu. Unaweza kutupigia simu namba 0773795215.
Moja nilipokwenda nimepata faraja kuona tayari suala la bima ya kilimo limeanza kufanya kazi. Wakulima wamelipwa mwaka jana kwa kukosa mazao, lakini na mwaka huu nimekuta wakulima wamekabidhiwa cheki karibu ya 33,000 dola wamekabidhiwa, wako pale. Nikawatania wakulima, nikaambia wakulima, serikali hii inawaandalia mazingira mazuri. Serikali hii inatoa ruzuku ya mbolea, serikali inatoa ruzuku ya pembejeo, lakini serikali hii inatoa mikopo kwa ajili ya vifaa vya kilimo na mikopo mingine. Lakini pia serikali hii leo imeweka mfumo, mkulima ukipoteza na ukiweka rekodi zako nzuri, umepoteza kwa sababu nje ya uzembe wako, benki zinakupa bima, bima ya afya, bima ya kilimo. Nikaambia sasa, mnataka serikali tuwafanyie nini wakulima? Tumewabembeleza kiasi vya kutosha, mazingira yote tumeyaweka vizuri, mikopo, ruzuku, bima, mambo mengine, huduma za ugani, yote serikali tunafanya. Sasa jukumu lenu wakulima, nendeni kazalisheni, tulishe taifa letu, tulishe mataifa mengine, tujenge uchumi wetu. Ndugu zangu, kabla sijaingia kuizungumzia sekta ya mifugo na uvuvi, kulikuwa kuna mambo mengine kadhaa ambayo nilikuwa nataka kumwachia waziri wa kilimo, na haya ni maelekezo maalum. La kwanza, nilikusikia unazungumzia uvamizi wa mashamba ya mbegu. Mfano umetoa hapa Mbeya, sasa niwatake wizara, lakini hasa taasisi za utafiti ziweze kulinda maeneo yao. Ingekuwa wamelinda vizuri maeneo yao, uvamizi usingekuwepo. Lakini niwatake kuweka rekodi vizuri kwa wale waliovamia, mujue ni kina nani wamevamia kwa kiasi gani, shughuli zilizopo, na halafu mkae mtatue hilo tatizo kwa vizuri. Kama ulivyosema, kilimo katu waziri, kilimo bila utafiti hatuwezi kwenda vizuri. Tumefika hapa tunapojisifia kwa sababu ya utafiti na uzalishaji wa mbegu. Sasa bila utafiti na uzalishaji wa mbegu, tukiachia maeneo haya yachukuliwe, tunakwenda kudumaza shughuli za utafiti na uzalishaji wa mbegu. Kwani kombe waziri, kaa na serikali ya mkoa hapa, lakini na maeneo mengine kulikovamiwa, kaa na serikali za mikoa na muone njia muwafaka za kuwatoa hao watu. Lakini ndugu zangu wananchi, unajijua kabisa umeshafanya kosa, unaitwa na serikali mje mzungumze ili mfikie makubaliano, mnajibu hatuna nafasi. Hii maana yake nini? Hii maana yake nini? Mnailazimisha serikali kuchukua hatua zipi? Sasa naomba turudi kwenye meza pamoja. Tukae kwenye meza pamoja, tutafute njia muafaka ya kuondoa tatizo hili. Lakini la pili agizo ni kwenye umwagiliaji maji. Tumejitahidi sana kutumia skimu hizo na vyanzo mbalimbali. Tunakwenda kuchimba visima kwa wakulima, visima 60,000 na si kidogo. Nadhani tukimaliza yote tutakwenda kama ekari milioni 2 point. Lakini tuna uwezo wa kufanya vizuri zaidi. Mungu ametubariki maziwa Victoria, tuna Nyasa, tuna Tanganyika. Maji yako pale. Tukivuta maji machache kufanyia kilimo, haitadhuru samaki waliokuweko pale, wala haitapunguza kina cha maji cha meli kuelea kwenye hayo maziwa. Ni maziwa makubwa tu, Mungu katubariki. Angalieni uwezekano wa kutoa maji kule kumwagilia mashamba.
Wakulima hawa wavune mara mbili kwa mwaka, inawezekana kabisa. Wenzetu maeneo mengine wanatumia vyanzo hivi, pamoja na kuwepo hiyo mikataba sijui ya kikanda na mikataba gani, wamefumba macho na masikio. Misri kule jangwa wanazalisha ngano kuliko yoyote duniani, wanatumia maji tu ya mto Nile. Sasa sisi Mungu katupa maziwa matatu, tunatafuta vyanzo vya kumwagilia kilimo. Nadhani vyanzo Mungu katupa na nadhani vitumiwe, wataalamu wakae wachekeche jinsi watakavyoweza kutumia ili kilimo chetu kiweze kukua zaidi. Lakini agizo jengine ni la mashamba nilishasema. Ili maombi sasa ya kukutana na maafisa ugani na kubaliana nawe, nadhani watu wa ofisi yangu wamesikia, watawasiliana nanyi tuone jinsi tutakavyoweza kuwapangia lini wanifate Dodoma tuje tuzungumze nao. Lakini ombi jengine ni waombe sana development partners, washirika wetu wa maendeleo ambao mmekuwa mkitusaidia sana katika sekta hii ya kilimo. Kwenye suala la umwagiliaji maji, serikali tumejitahidi sana sana. Visima tunavyovisema, tumeagiza magari, tumeagiza vifaa vingine vya kuchimba visima na kuwajengea miundombinu wakulima, lakini bado tunahitaji msaada katika eneo hili. Kwa hiyo wadau wetu wa maendeleo, mkiweza kutuongezea nguvu kwenye kuwawekea miundombinu wakulima kule waliko, wakulima vijana, wakulima wanawake, tutafurahi mno na itatusaidia sana, italeta maendeleo ya haraka. Ombi jengine ambalo nataka kulizungumzia kwa upande wa kilimo ni lile, lakini hili ni la mwisho, ila kwa sababu nimeliandika nitalisema. Ujenzi wa daraja la juu kati ya Tare Uyole na kiwanja hiki cha maonesho. Ni kwamba ujenzi wa barabara ile tulishafanya upembuzi yakinifu na usanifu. Kwa hiyo gharama za ujenzi wa barabara ile tayari tulishakubaliana na tutakaowapa kujenga. Ila ombi hili tunalichukua kwa wakati muwafaka. Tunaona kuna mantiki ya kufanya hivyo. Kwa hiyo kwa wakati muwafaka huko mbele tunaweza tukafanya hilo ombi. Lakini wakati wa ujenzi wa barabara ile, sije kuja kiongozi hapa mkasema tuliomba daraja, mbona barabara inaendelea daraja bado? Mmechelewa kuleta ombi. Kwa hiyo lakini tunalibeba, tutakwenda kulifanyia kazi. Niingie sasa, waheshimiwa viongozi na wananchi, upande wa sekta ya mifugo na uvuvi. Sasa kama ilivyokuwa kwa upande wa kilimo, sekta hii nayo tumeipa msukumo mkubwa miaka miwili hii tunayokwenda nayo, na kwamba kibajeti tumeweza kupandisha bajeti kwa kiasi kikubwa, na kwamba bajeti ya sekta hizi sasa ni kubwa kidogo, tumejitahidi. Tuko kwenye, hapana, takwimu zangu ziko mbali. Takwimu zangu ziko mbali, lakini nataka niseme tumeongeza bajeti kwa kiasi kikubwa. Kwa nini tumeongeza bajeti? Tumeongeza bajeti tufanye mambo ambayo waziri aliyasema hapa. Kwanza, kununua vifaa kwa maafisa ugani na kuwajengea uwezo maafisa ugani kama tulivyofanya kwenye kilimo. Lakini pia kusajili mifugo na wafugaji kielektroniki kama tunavyofanya kwa wakulima, ili tujuane. Wanasema mali bila daftari hupotea bila habari. Sasa sisi tunanunua majambo chungu mzima hapa na pesa chungu mzima. Tujue tunamnunulia nani, tuna wafugaji wangapi, ng'ombe wangapi, tuwe na takwimu za uhakika. Kwa hiyo la pili ni usajili, lakini la tatu ni kukuza mbegu bora katika ufugaji na katika ufugaji wa samaki, ufugaji wa mifugo na ufugaji wa samaki. Na katika hili tunakwenda kuboresha kituo cha uhamilishaji kilichopo pale Usa River Arusha, lakini pia tunakwenda kununua ng'ombe wa mbegu bora 1160 Ili watoe mbegu na tuweze kuzalisha ng'ombe bora wengi zaidi kwa ajili ya nyama, lakini pia kwa ajili ya maziwa. Vile vile hatukuishia kwenye ng'ombe peke yake pamoja na wanyama wengine, lakini kwa mwaka huu tunakwenda kuweka jitihada kubwa kwenye uzalishaji wa kuku pia, kwa sababu kuku ni sawa na mchele, ni chakula cha kila siku kwa Watanzania. Kwa hiyo tunahitaji kuku wengi sana. Kwa hiyo kwa mwaka huu tunakwenda pia kuimarisha huduma za uzalishaji wa vifaranga, lakini na ufugaji wa kuku, ili tuweze kuwa na uzalishaji mkubwa zaidi, na kwamba hii ni biashara ambayo haina utata, ukiuza watanunuliwa tu. Kwa vijana wetu tuwape fursa kubwa zaidi ya kupata ajira zao. Lakini kwa upande mwingine, serikali inaendelea kusimamia biashara ya nyama na kutafuta masoko, na kwa ukweli tumetafuta masoko ya nyama, masoko yapo, hatuwezi kuyatosheleza, na ndio maana sasa tumesema tuingize vijana kwenye sekta hizi ili wazalishe kwa wingi zaidi na twende kwenye masoko kwa wingi zaidi. Kama ilivyokuwa kwa kilimo, kwa ufugaji pia tuna vijana 240 ambao tumewachukua na wako kwenye mafunzo ya ufugaji kibiashara, ambapo mpaka Machi mwezi huu vijana, mwaka huu vijana 238, wanawake 71, wanaume 167 wamesajiliwa katika vituo watamizi chini ya taasisi ya Wakala wa Mafunzo ya Mifugo na Taasisi ya Utafiti wa Mifugo Tanzania. Lakini kama mlivyoona wakati wa maadhimisho ya miaka 60 ya JKT, nikawataka JKT na kilimo kuungana kwenye hii programu ya BBT. Kwa nini JKT? JKT kwa sababu wakipata mwezi mmoja wa mafunzo ya JKT, vijana wale tutawajenga kimkakati, kiukakamavu, lakini pia tunawajenga na uzalendo na kujua nini maana ya taifa lao. Na kutoka hapo kazi yoyote wanayokwenda kuifanya wataifanya katika mwelekeo huo na watajizatiti katika kufanya hivyo. Kwa hiyo ndio maana leo hapa tumesaini mkataba baina ya mifugo na JKT, wizara, lakini pia Wizara ya Kilimo na JKT, ili JKT watusaidie katika malezi ya vijana wale. Tunataka vijana ambao akipewa shilingi 10 atakwenda kuizalisha shilingi 10, atoe 15. Na ni kupitia JKT hayo yanawezekana. Lakini nishukuru sana mabenki. Na yenyewe katika kuzunguka kwangu, taarifa walizonipa ni kwamba kila benki imejitoa, inakwenda kule vijana waliko kuwafundisha mambo ya biashara, utunzaji wa fedha, matumizi ya fedha kwenye mradi na jinsi ya kufanya faida. Kwa hiyo na wenyewe pia nawashukuru sana sana sana. Niwaombe vijana ambao mko kwenye ratiba hii au mpango huu kujidhatiti kuingia katika mpango huu. Na faraja niliyopata ni kwamba wakati niko mabandani nimekutana nao vijana ambao wako kwenye mwezi wa 3 wa mafunzo yao, tayari walishanenepesha mifugo, wameanza kuuza na wameniambia wamepata faida ndani ya miezi mitatu hii 74 milioni, faida safi. Hapo wameshatoa gharama ya mambo mengine. Kwa hiyo wamenihakikishia kwamba wako tayari kuendelea na kwamba mradi huu ni mradi bora kwao na unaleta ajira nzuri kwao. Sasa nimekusikia waziri na mradi wa nyumba ya kulala kwa mifugo, Livestock Guest House. Wakati unausema pale sikuuelewa vizuri. Nilipokuuliza ukanielewesha vizuri. Hii gesti ya wanyama ikoje? Umenielewesha vizuri. Sasa nataka
Ndugu Mtanzania, miliki kiwanja kwa bei nafuu. Viwanja vipo wilaya ya Kigamboni, karibu na ofisi ya kata Vijibweni, mtaa wa Kibeni. Square mita moja mraba ni shilingi 60,000 tu. Wahi sasa, viwanja vipo 10 tu. Unaweza kutupigia simu namba 07737952.